Kwa ukaguzi wa Rais. Sengeno Pang.
Mtazamaji wa TBC1 na ZBC, baada ya wimbo wa taifa kupigwa na mizinga 21 pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kamanda gwaride amemkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kukagua gwaride hili. Naam.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la kuadhimisha miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza liko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji wa TBC1 na ZBC, sasa tayari Kamanda gwaride amemkaribisha Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa ajili ya ukaguzi wa gwaride, na kama wanavyoshuhudia hapo, Mheshimiwa Rais ndio anasogea kwa ajili ya ukaguzi wa gwaride hili, na kiutaratibu anavyoelekea kule ameongozana na makamanda pale akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, lakini pia kuna wengine ambao wametangulia kule mbele, Luteni Kondo.
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, hao waliotangulia mbele kwa utaratibu wa paredi wanaitwa sweepers, ambao wao kazi yao kubwa kuhakikisha njia iko safi, hakuna jiwe, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta effect kwa kiongozi wetu wa nchi pindi anapokagua gwaride. Kama hao unavyoona wanavyopita kuhakikisha na wanatoa ishara kabisa kwamba hapa mkuu wetu wa nchi pita, kuko salama salimini, wala usiwe na hofu, sisi tuko mbele, tumetangulia kuhakikisha njia yako unaopita wewe ipo salama kabisa.
Naam, nao ambao wanafuatia wakiwa na mwendo wa taratibu huku wamepiga saluti, nao ni wale wale. Naam, wanaendelea kusafisha njia kikosi baada ya kikosi. Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu akiwa anafanya ukaguzi wa gwaride hapa, na akikagua gwaride, utaratibu basi utaendelea kama kawaida, ambapo kwa mujibu wa ratiba gwaride itapita mbele ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa heshima, kwa mwendo wa pole na wa haraka. Pale ndio kunakuwa na raha yake kwa kweli pale Asha, mwendo wa kuchapa kwata.
Ni kweli kabisa, na ninapoona gwaride likitembea kwa mwendo wa haraka na mwendo wa pole, mimi niliwahi kupitia katika lile gwaride la Chipukizi. Kwa hiyo nakwenda nikumbusha mbali, natamani na mie niwepo uwanjani.
Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua vikosi hapa gwaride hili, na kwa mujibu wa ratiba pia burudani pia itakuwepo, na baadaye kutakuwa na maonyesho ya ndege vita, onyesho la kwata kimya kimya, onyesho ya helikopta, onyesho ya magari ya zimamoto ya nyumbu. Kuna magari ya zimamoto ya nyumbu, Luteni Kondo. Naam. Lakini kwa jumla ni kushereheka katika sherehe hizi za miaka 58 ya uhuru na miaka 57 ya Jamhuri. Ndugu yangu Mkama, unatizama kuna askari ambao wamekaa mguu pande, au wanasubiri Mheshimiwa Rais akifika wakae mguu sawa, au sio Kondo?
Ni kweli kabisa, hii kukaa mguu sawa kwao kuonyesha heshima ya utihi kwamba kiongozi wa nchi sasa anapita, hebu tukae stand still ili tumpe salamu yake kama kiongozi wa nchi. Ndio maana umeona hapo awali umeona wamekaa mguu upande, ili atapofika tu pale karibu atakaa mguu sawa. Na
Naam, kama hivyo wamekaa mguu hapo, mguu pande hapa Anuari.
Ni kweli hapo sasa ndo kujiweka sawa kama anavyosema Luteni hapa. Lakini nikukumbushe tu katika historia ni kwamba unajua kabla tujapewa uhuru kulikuwa kuna jeshi la King African Rifles katika kihistoria, lakini uhuru pia ulimaanisha kwamba tuna jeshi letu, na hili ndio jeshi letu ambalo linalinda amani ya nchi yetu, linatupa heshima, na hiki ni kitendo cha heshima kwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo uhuru haukumaanisha tu kwamba tuko huru kufanya mambo yetu, lakini pia hata kujilinda sisi wenyewe Tukaliweka kando King African Rifles KAR, na sasa hivi tuna JWTZ, jeshi la ulinzi la wananchi. Na historia pia alikuwa anagusia gusia hapo Asha, ni kwamba miaka hii 58 ni mingi sana, ni miaka mingi sana na tumeshuhudia mambo mengi sana, na viongozi wetu kama unavyoona uwanja umepambwa na viongozi wetu hawa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini rais wa hivi sasa Daktari John Pombe Magufuli, Abeid Amani Karume. Kwa hiyo ni viongozi ambao wameipitisha Tanzania na tunajivunia kuwa na taifa ambalo limekuwa mfano wa kuigwa barani Afrika. Ni kitendo ambacho kusema kweli ni faraja sana. Naamini watu ambao walishuhudia siku ile ya uhuru watakuwa na furaha sana. Alex Captain wakati ule Alexander Ngwabe Nyirenda akiusimika ama akiisimika bendera ya Tanzania katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ilikuwa ni tukio la kishujaa sana, na bendera ya mkoloni ikishushwa katika uwanja wa Taifa, hivi sasa ni uwanja wa Uhuru, ukipandishwa bendera ya Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania bara. Ilikuwa ni siku nzuri sana. Bila shaka vijana wanapaswa kurejea katika historia na kuangalia hivi vitu, hata kwenye mitandao ya kijamii YouTube ipo bila shaka Bwigane, siku ile jinsi ilivyokuwa. Na nikukumbushe tu hizi ni sherehe za kwanza za kikanda za kusherehekea uhuru. Kwa hiyo wakazi wengi sana wa kanda ya Ziwa wamejitokeza katika uwanja wa CCM Kirumba ambao unaweza ukachukua takriban watu 25,000. Ni siku ya furaha sana, na hivi sasa basi bado tunaendelea, Bwigane.
Naam, Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua gwaride na akihitimisha gwaride ni ratiba inafuatia. Hapa kuna ukimya kidogo, Luteni Kondo bila shaka amefika kwenye gwaride ile la brass band ama bendi ile. Naam, gwaride likiendelea ukimya huu. Naam, Mheshimiwa Rais sasa ndio yuko katika akikagua hii inaitwa ni bendi ya jeshi. Naam.
Ni bendi ya jeshi kujenga taifa, na hii bendi ipo kwa utaratibu wa kufanya maadhimisho kama haya ya kusherehesha. Na kama unavyoona Mheshimiwa Rais anavyozunguka, atapofika pale napo watakaa mguu sawa nao kwa kutoa heshima kwa Mheshimiwa Rais. Naona ni kikundi cha mwisho kabisa. Mheshimiwa Rais atapofika pale atamalizana nao, atapewa salamu yake kama ya Mheshimiwa Rais, then akitoka hapo atarudi kwenye jukwaa kuu.
Naam, hivyo ndio kwa mujibu wa ratiba, mtazamaji wa TBC1 na ZBC. Mheshimiwa Rais anahitimisha kukagua gwaride hili kwa brass band, bendi ya jeshi, na akishahitimisha hapo ratiba nasema baada ya ukaguzi kutakuwa na wimbo wa hamasa wa amani kutoka AIC Makongoro. Hawa nao tuliwashuhudia jana wakati Mheshimiwa Rais akiweka mawe ya msingi ya ujenzi wa miradi na ukarabati wa miradi meli mbili MV Victoria na MV Butiama, pamoja na cherezo ya kutengenezea meli na meli mpya ya MV Mwanza, ambao miradi yote hii ina gharimu zaidi ya bilioni 500 hivi 53 hivi ambazo zimegharimiwa pale. Na alivyokuwa pale jana pia bendi hii ama kwaya hii ilikuwepo ikiimba wimbo wa hamasa, na waheshimiwa walifurahishwa na wakachangia pale. Mheshimiwa Makembe akatoa kofia yake ikawa ndio sehemu ya kukusanyia kama kapu hivi kukusanya fedha, na ilikuwa ni raha ya namna yake kwa upande wa burudani. Vikosi vimejipanga hapo sawia baada ya ukaguzi, wakati ukaguzi ukielekea kuhitimishwa, na baadaye tutashuhudia pia salamu zile wakisonga mbele gwaride hili mbele ya Mheshimiwa Rais hatua 15 na kutoa salamu ya heshima na salamu ya utii kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, wakati Mheshimiwa Rais akihitimisha ukaguzi wa gwaride kule Asha.
Asante Bwigane. Na miongoni mwa ambapo mwenzangu Bwigane amegusia zile harakati mbalimbali zilizofanyika kwa viongozi katika uwekaji wa mawe ya msingi kufuatia miradi mbalimbali ya maendeleo. Mimi na mwenzangu Mkama jana pia tulishuhudia uwekaji wa upanuzi wa uwanja wa ndege katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Mkama, kwa kweli hilo ni jambo la kujivunia zaidi, na hiyo ni miongoni mwa Mwanza. Unazungumziaje kuhusiana na ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweka jiwe la msingi katika uwanja?
Naam, ni kweli kabisa, ni jijini Mwanza na hivi sasa rais amemaliza, na bila shaka akimaliza anaelekea wapi?
Hapo akimaliza anarudi tena kwenye ile jukwaa kuu pale, kabla hajaenda kwenda kukaa. Akimaliza atapewa tena salamu ya mwisho, then akitoka hapo ndo ataenda kukaa. Atapokaa ndo gwaride litapita mbele kwa mwendo wa pole, then litapita kwa mwendo wa haraka kwa utii wa hali ya juu.
Naam, kama
Naam, ni Luteni Kondo huyu akitupa maelekezo, na ndo hivyo kama alivyosema Luteni Kondo, rais amemaliza na hivi sasa anarejea katika sehemu ambayo imetengwa. Atakapofika hapo basi anatembea kwa uchangamfu kwelikweli. Luteni Kondo anatembea kwa uchangamfu, ndio jeshini mambo yanavyokwenda hivi.
Anaona Mheshimiwa Rais ameamua kuonyesha ukakamavu kama unavyoonekana kwa wanajeshi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kama unavyomuona anavyotembea, anavyorusha mikono yake, hiyo ndio mwendo wa kijeshi wa ukakamavu kuonyesha kwamba tuko timamu na tuko tayari kwa wakati wote. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais naye anavyoonyesha kwamba naye yuko tayari kwa wakati wote kwa kufanya jambo lolote.
Naam, Luteni Kondo, Mheshimiwa Rais amesababisha uwanja wote umelipuka kwa shangwe akimshangilia. Mheshimiwa Rais amepita jeshini pia, kwa hivyo masuala ya kijeshi anaelewa vyema na ameonyesha naye ukakamavu wake akienda katika mwendo ule kama wanavyokwenda askari wetu watiifu wa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Sasa anakwenda moja kwa moja jukwani, ambapo kwa mujibu wa ratiba ndio alituambia hapa Luteni Kondo kwamba itafuatia upande ule wa kupata wimbo. Baadaye kutakuwa na gwaride ambayo litapita mbele ya Amiri Jeshi Mkuu kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, na kisha basi kutakuwa na gwaride ambayo litasonga pia mbele kwa hatua 15. Hii nayo ina raha yake, wanahesabu hawakosei, hamna anayeongeza wala anayepunguza, na kutoa salamu ya heshima na salamu ya utii kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Magufuli. Anapanda jukwaa kuu sasa Mheshimiwa Rais na viongozi wakuu wa kitaifa wakiwa wamesimama pale kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais pale jukwaa kuu. Hakika uwanja umefana, uwanja umependeza, wananchi wameujaza uwanja na viongozi wakuu tunaona hapa walioko madarakani na wastaafu pia wako katika ukumbi huu ama uwanja huu kwa mradhi wa CCM Kirumba. Salamu pale kwa spika mstaafu wa bunge la 10. Naona viongozi wengine wake wa viongozi pia wako hapa. Mheshimiwa Rais anasalimiana nao. Yuko pale rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi atasalimiana pia na Mheshimiwa Rais. Namuona mke wa rais wa Zanzibar pia yuko pale. Mzee Mwinyi anasalimiana na Mheshimiwa Rais hapo. Jaji mkuu pia yuko. Hakika viongozi wengi wako. Yuko pale pia Spika Job Ndugai, Balozi Seif Ali Idi ambaye ni makamo wa pili wa rais wa Zanzibar pia anasalimiana na Mheshimiwa Rais. Mama Samia Suluhu Hassan makamu wa rais naye pia anasalimiana na Mheshimiwa Rais. Huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hatimaye sasa swaiba yake, mwenzae, kaka yake, ndugu yake Mheshimiwa Rais wa Zanzibar naye pia anasalimiana na Mheshimiwa Rais, na Jaji Othman Makungu, jaji wa Zanzibar pia yuko, na Mzee Ben Mkapa pia yuko, na mwana kwa mbali kule Waziri Mkuu mstaafu pia Frederick Tluway Sumaye pia yupo, na mstaafu pia Mizengo Pinda yupo, na Mzee Lowassa pia yuko. Kushuhudia wastaafu wao kwa pamoja ni raha ya namna yake. Asha.
Ni kweli kabisa, na hii ni kuonesha upendo na ushirikiano na kujenga ule muungano wetu wa Tanzania. Bigwane, mtazamaji wa ZBC, hawa ni viongozi mbalimbali ambao nao wamefika hapa katika kushuhudia sherehe hizi za uhuru za miaka 58. Namuona Mheshimiwa Spika wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.